Ondoke. Asante, mimi naitwa Dylan, mjumbe wa burudani. Karibu sana, hii ni BIN K TV. Nipo hapa na Dylan mwenyewe, Mr. UK. Huyu ni mtaalamu masuala mazima ya content creator. Anatengeneza content nyingi sana na amekuwa kwenye masuala hayo ya kutengeneza content kwa muda mrefu sana. Nataka nizungumze naye hapa nifahamu. Lakini leo moja kati ya clip ambayo inatembea sana huko mtandaoni, ile clip ambayo ameiposti yeye mwenyewe, lakini pia Niffer ameposti clip hiyo. Nataka pia nifahamu amejisikiaje kwa namna yake baada ya kupostiwa na Niffer, baada ya muda mrefu kujitafuta, sasa watu wameanza kukubali kile ambacho anakifanya. Dada, inakuwaje?
Safi kabisa mwana.
Wajina.
Ah, wajina.
Mzee baba, siku hizi mnang'aa kutokana na kutengeneza content.
Yeah, hiyo ipo kweli. Si tunafanya kazi.
Au sio?
Yeah, ile ni asante sana.
Hongera kwa hilo. Sasa jina lako halisi ni nani bwana?
Jina langu halisi ni Matthew.
Matthew.
Yeah.
Hiyo dada ilikuwaje kama mimi?
Daila ni unyama tu.
Na mnakwenda kutafuta jina kali.
Ingekuwa ndo ukizaliwa hivi unajigea jina, mimi ningejigea Dylan.
Dylan.
Yeah, kwa sababu hilo nimeanza kulitumia kitambo sana mpaka nyumbani wanalijua hilo Dylan.
Sasa.
Nimejipa tu mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Kumbe kama mimi. Sasa umekuwa ni content creator wa muda mrefu, mimi nilikuwa nikikufuatilia lakini nakuona karibu sana na Kiredio. Nataka nifahamu umeanza kutengeneza content lini, muda gani na ilikuwaje mpaka ukawa content creator?
Mimi rasmi nimeanza kutengeneza content 2020 nadhani nikiwa chuoni, lakini baada ya kumaliza chuo 2021 nikaamua rasmi kuingia kwenye ulimwengu wa kutengeneza content kutokana tu na ajira za nchini kukosekana.
Umesomea nini kwani?
Mimi ni marketing and public relation.
Oh, hongera bwana.
Yeah. Profession yangu ndio hiyo bro.
Lakini umehamia kwenye content.
Yeah, kwenye content ndo nimepoa. Yaani hapa saizi kwenye content mimi yani ndo maisha. Tutaenda yani ni kila siku ni content.
Au sio?
Yeah.
Hongera kwa hilo.
Asante sana.
Sasa leo bwana nimeona clip yako ambayo uliposti kama sio jana kama sijakosea. Leo Niffer ameshare kwenye ukurasa wake wa Instagram. Nataka nifahamu furaha kiasi gani kuona Niffer ameshare clip yako, lakini pia kile ambacho unakifanya kwa upande wako kina faida gani kwako?
Kwanza kabla sijakujibu usiseme Niffer. Wewe unajua kupostiwa na mke na mme wa mtu.
Ni mume wa mtu eh?
Yule ni mke wa mtu sasa.
Mke wa mtu.
Mke wa mtu anakuposti kwenye peji yake na mume wake yupo. Yaani hiyo ni heshima, ameona kazi yako ni kubwa. Umeelewa? Saizi pale hawezi akaposti posti watu tu. Hawezi akaposti posti watu.
Biashara hiyo. Na amekutagi kabisa.
Yule. Yeah, amenitag pale, nimeona pale chini ame respect iko shooted by Dylan only. Thank you Niffer, asante sana kwa hilo.
Nakubali.
Yeah, hiyo ni kuonyesha kabisa kwamba kazi zako zimeanza kufanya vizuri, kila mtu anaanza kuzielewa. Yeah.
Hivi zile content waga mkizitengeneza mnawapangaga wale watu ambao mnakuwaga nao? Kwa sababu yule mdada amemkataa kabisa mwigizaji yule jamani, anasema ana mvuto avutii. Mnawapangaga au ni namna tu wao wenyewe feelings zao?
Sasa tutapanga watu wangapi ndugu yangu? Kwa sababu content yetu kila inahitaji mtu mpya. Wale wanaoigiza ndo wanapangana, wana act, lakini sisi ile ni reality. That is reality, na ndio maana unaona ina catch feelings za watu. Lazima ishike hisia za watu kutokana na kwamba ule ni ukweli na ni uhalisia wa kitu. Yeah, hamna mtu anayepangwa, ni reality.
Una ukaribu mkubwa sana na Kiredio. Urafiki wenu ulianzia vipi na ilikuwaje?
Urafiki wetu ulianza 2022. Mimi na Kiredio tulikutana Mlimani City. Kiredio alikuwa na mishe zake na mimi nilikuwa na mishe zangu, lakini tulikuwa tunaonana tu kwa TikTok mitandaoni. So tulivyoonana kwamba wewe si Kiredio na wewe si Mr. UK, basi tukakaa pamoja, yeye akanipa idea zake na mimi nikampa idea zangu, kwa sababu sisi ni vijana we catch up wote, tulikuwa tunahitaji kwenda juu. Idea zetu zikawa zinawiana, kwa hiyo tukaona tuzifanye kwa pamoja, na mpaka sasa hivi zimeleta matokeo makubwa kwa upande wetu. Kama unavyotuona, Kiredio yuko anafanya kazi zake kikubwa, mimi niko nafanya kazi zangu kikubwa. Yeah.
Mchango wake mkubwa kwako unafikiri ni upi? Kama sio yeye ungekuwa hapo ulipo?
Asilimia 90, let's say asilimia 70 zimechangiwa na Kiredio mimi kuwepo hapa. Na isi pia hivyo hivyo kwake.
Okay.
Yeah, yeye pia hivyo hivyo, yeye mimi pia nimechangia asilimia kadhaa yeye kuwepo pale alipo. Yani ni mchango mkubwa kwangu, sio tu hata sasa hivi. Kiredio ni mchango mkubwa kwangu.
Okay.
Kwa sababu Kiredio ni mtu ambaye anaweza akanipigia simu na akaniuliza. Akawa na content, akaona kabisa hii content yeye pale akai, ila mimi naweza nikakaa. Mimi masuala ya umbea udaku mimi siwezi nikitumiwa, ila mimi naweza mtu akanitafuta, bwana mimi nimepata shida fulani, nikamwambia mcheke Kiredio. Kiredio hii huyo hapo ana shida yeye. Kwa hiyo ni watu ambao tunasaidiana sana.
Moja kati ya kitu kikubwa ambacho kilizua mshtuko na watu wengi wakawa wanajiuliza maswali mengi ni show yake ya mwisho ambayo alifanya Kiredio, akaanguka pale kwenye stage.
Yes.
Feelings za kuanguka pale, wengi wanasema kwamba alitengeneza, haikuwa kweli, kapata mshtuko gani? Mpaka leo mimi namtafuta Kiredio tujifanye naye interview nimuulize ile swali, lakini ananipiga chenga. Nipo na wewe hapa, mtu wa karibu wa Kiredio. Ilikuwaje kwa ujumla swala kama lile kwa upande wake?
Ilikuwa alianguka kwa sababu ilikuwa na matatizo, alipata changamoto gani pale wakati wa show ilikuwa?
Obviously mimi siwezi kuliongelea sana, lakini naweza nikaliongelea kwa upande ambao naelewa mimi. Kile kitu ni kilitokea ni kweli, kwa sababu watu wengi walichukulia hivyo kwamba ni alijiangusha, lakini watu wake wa karibu ndo tuliokuwa tuna catch feelings kwamba ile issue ni ya kweli na ni issue ambayo imetokea. Umeelewa? Hata ukifuatilia interview zake baada ya pale alifanya interview na medias kubwa, alijielezea kwamba mimi sielewi kilichotokea. Umeelewa? Na yeye mwenyewe hakuwa na furaha na kile kitu. Kwa hiyo hata ukiangalia ingekuwa ni mtu ambaye anaandaa kitu kwa ajili ya kitu, ungeona baada ya pale kungekuwa kuna chochote au tukio lolote analifanya. Umeelewa? Yeah.
Kwa hiyo kwamba hakutengeneza, ilikuwa kweli.
Yeah, ile ilikuwa ni kweli. Yaani ingekuwa ile ni uongo, basi baada ya pale kungekuwa kuna tukio lingine Kiredio yani anafanya vile kwa ajili ya tukio, lakini there is nothing, alipata shida kweli na
Hospitali walisemaje?
obviously ilikuwa ni mshtuko, pressure hivyo.
Au mshtuko ulikuwa baada ya kuona watu hawafurahi kama vile matarajio yake yalivyokuwa. Watu wengine wanasema kwamba hakuchekesha sana.
Ukiangalia interview yake, mimi namnukuu, umeelewa? Mimi namnukuu. Ukiangalia hata interview yake Kiredio alisema kwamba mimi wakati nachekesha pale mbele nilikuwa nasahau vitu, nilisahau vitu vyote na haijawahi kutokea. Umeelewa? Na obviously si ambao tunakuwa naye ni kweli haikuwa sawa, yani haikuwa ambavyo yeye alitaka. Kwa hiyo obvious pressure na show yake ilikuwa kubwa, ina watu wakubwa, ukiangalia pale kina Haji Manara, kina Jux, sijui kina Gigy Money, whatever it is, afu kikakutokea kitu cha kusahau vitu inakuwa inakuletea changamoto ya.
Unafurahia kitu gani kikubwa ambacho kishawahi kutokea kutokana na kutengeneza zako content? Mtu mkubwa akakutafuta mkafanya kitu au akakupa hope kwamba unafanya kitu kizuri. Achana na Nifa, Nifa nimeona leo. Mwingine nani ambaye amekutafuta na ikakupa ukubwa zaidi?
Nimefanya kazi na Love. Nimefanya kazi na Love, content ambayo unaona imeposti ni kazi na Love, nimefurahi kufanya kazi na Love. Lakini pia kuna watu pia wakubwa, sawa, ambao siwezi kuwataja kwenye interview kwa sababu unajua wabongo ukitaja watu wanaweza kukuona ile wewe una impress, umeelewa, unataka kujiona, lakini nafanya kazi, kuna kazi nyingi zinakuja na watu wakubwa. Ile ni ya kwanza tu. Yeah.
Sasa hongera kwa hilo.
Asante sana.
Sasa mshtuko ulikuwaje baada ya pale kumuona Kiredio ameanguka kwa upande wako ukasema da, bwana kama ningemkosa mimi jamani ingekuwaje?
I say kwa kweli mimi obviously nilikuwa niko nje. Umeelewa? Nilikuwa niko nje, alafu akaja mtu akaja kuniambia kwa sababu anajua mimi ni mtu wa karibu. Mimi wakati show inaperformiwa sikuweza kukaa kwa sababu nilikuwa ni mtu wake wa karibu, so nahakikisha show kila kitu kiko sawa. Kwa nilikuwa nje, akaja mtu kuniambia Mr. UK, Kiredio ameanguka. Ah, ameanguka. Umeelewa? Ameanguka vipi? Ndo wananipa hilo hiyo, nashangaa kule watu wanatangaza show imeisha. Kwa mimi ikabidi sasa, kwa sababu alimpeleka kwanza background, ikabidi ni force kwenda background. Kwenda kweli nikamkuta ameanguka na watu walikuwa wana shout wengi kuhakikisha anapata usalama. Unajua kila mtu anakuwa na idea yake kwamba mpelekeni hospitalini jamani, nini dokta, huduma ya kwanza, kelele nyingi. Obviously ilikuwa ni moment ngumu sana kwangu kumuona ndugu yangu amelala alafu ana anachoweza kakifanya, yani yupo down. Ilikuwa ni moment ngumu sana kwangu, lakini tulimade it, tukafanikiwa kumfikisha hospitalini na akafanikiwa kukaa sawa.
Mnasemekana nyie ndio watu ambao mnaharibu sana mahusiano ya watu, ma content creator. Hilo kwa kuna libebaje? Na nyie ndio mnasemekana mnasifika kwa sifa ya kuchukua wake za watu, kuishi nao nyinyi na kutembea nao. Mnapokeaje comment kama hizo za mashabiki zenu?
Hiyo ni jibu ya kwanza kusema kwamba sisi tunaharibu mahusiano ya watu. Hatuharibu mahusiano ya watu, sisi tunatengeneza. Sawa, hiyo picha tu ni kwamba kichwa cha habari kimeamua kuandikwa hivyo, lakini ukienda ndani zaidi, ili mahusiano yaharibike lazima kuna mmoja kati yenu ana matatizo. Umeelewa? Ndio yale mahusiano yanaharibika. Mimi siwezi nikakwambia bro, mpigie simu, tumpigie simu mpenzi wako akutaje jina hapa saizi, akataja jina la mtu mwingine mkasema mimi nimeharibu. Umeelewa? Kwa maana yake kuna tatizo kwenye mahusiano. Sisi tunachokifanya ni kuibua ile yeye, kutengeneza, kuibua ile tatizo. At least unajua kwamba kumbe kuna mtu alikuwa anamjali kuliko mimi akamtaja jina.
Okay.
Kwa hiyo sisi tunatengeneza tu, watu wanaangalia kwa ule upande ambao yule amepata shida aloachwa, hawaangalii kwa upande ambaye ameonewa.
Hamuoni kama inaweza kuleta changamoto ya hayo mnayafanya, mtu akasema ah, ngoja niwaonyesha usalama wenu ukoje?
Sisi tunalindwa na Mungu. Ni uwezo wa Mungu tu, kwa sababu tunafanya hii kazi almost mwaka mmoja saizi na nusu na nothing hivyo.
Tunaishi, Mungu anatusimamia.
Tumalize na ile la mwisho. Mwambie shabiki yako chochote ambacho unataka fahamu, lakini mitandaoni anakupataje?
Mimi kwanza mitandaoni ananipata kwa jina la Mr. UK au Dylan Only. Pia ambacho naweza nikamwambia kazi kubwa zinakuja. Sawa.
Unyama ni mwingi.
Kazi kubwa zinakuja na content kubwa ambazo hazijai kutokea Tanzania. Mr. UK atamletea hapa.
Au sio?
Yeah.
Shukrani sana.
Asante.
Mimi naitwa Mjumbe Burudani, Dylan. Endelea kufuatilia BIN K TV.